Nafasi imekosekana kabisa, mahali anaweza zaliwa mpaka mahali ng'ombe zinakulia chakula, hapo ndio nafasi yake ilipatikana. Na yule anazaliwa katika hori la ng'ombe, tazama Biblia inatuambia ni mfalme wa Wayahudi ambaye anakuja kutawala dunia yote. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani kitu kizuri hakitokangi mahali pazuri. Kitu kizuri kinakuwa na changamoto. Kitu kizuri lazima kipitie kwenye moto, lazima kijaribiwe. Hata wewe imani yako lazima ijaribiwe, maisha yako lazima ijaribiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So mamajusi walikuwa wanataka kwenda kumuona yule ambaye amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutasoma Jumapili ya maana alizaliwa katika hori la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa mamajusi walikuwa wanataka kwenda kuona, wakaenda wakasema, wakauliza wapi huyo mfalme ambaye amezaliwa, maana tuliona nyota yake ikiinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tumekuja kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe wakati unazaliwa, unazaliwa na nyota yako akikuongoza. Na hapo ndio unasikianga wachungaji wakisema nyota yako iliibiwa, nataka nikuombee nikurudishie nyota. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani mamajusi waliona nyota ya Yesu Kristo baada ilisimama pale juu, na wakati walienda pale walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu, wakaulizia. Herode naye akaenda kwa wale akawauliza, hata yeye anataka, akaita majisi wote, akaita manabii wote, akaweza kuwauliza ni wapi Yesu Kristo amezaliwa, maana hata mimi nataka kuenda kumwabudu. Mamajusi wakamwambia Bethlehemu katika mji wa Judea, maana ilikuwa imeandikwa katika kitabu cha unabii, wewe Yerusalemu, huu mji kidogo sana, lakini kwako kutazaliwa kiongozi ambaye atakuwa mkombozi wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Brother, sister, usizidharau. Katika ule mji ulikuwa umedharauliwa, mji wa Yuda ambaye ulikuwa unaonekana hakuna kitu inaweza tokea huko, ambayo seremala baba ya Yesu alikuwa kazi yake ni kuranda mbao. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo mji wa Yuda ambaye ni mdogo katika majimbo yote, hilo jimbo ndio lilikuwa jimbo dogo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui katika nchi yetu ni kabila gani ambalo ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hilo kabila dogo, Biblia inasema ya kwamba kulitabiriwa katika mji wa Bethlehemu, mji wa Yuda, atazaliwa mkombozi ambaye atakuja kukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu na dada, usidharau your humble beginning. Usidharau maisha unayoyapitia kwa sasa. Usidharau jinsi ulivyo, kwa maana kupitia kwako kutazaliwa kitu hakijawahi zaliwa katika nyumba za wafalme. Na ndio naona mahali hapa tumepewa mamlaka, yale yameshinda ulimwengu, yameshinda madaktari, yanaletwa wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Masajoni wameshindwa, mafizisiani wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Madoktoreti wameshindwa, president ameshindwa, anasema kanisa nisaidie. Pigia Bwana Yesu makofi. Usizidharau. Mwanzo wako unaweza kuwa unaonekana kidogo, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Biblia inatuambia mbegu inaanguka ikiwa chembe chembe kidogo, lakini wakati inapomea inakuwa kubwa, inakuwa mti mkubwa, hata ndege wa angani wanakuja kujenga manyumba yao hapo. So usikawahi dharau mwanzo wako, hata kama ni mdogo aje. Hata kama mwanzo wako unadharauliwa, usikawahi dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode alipoambiwa akaambia mamajusi waende wachunguze na wajue ni wapi Yesu amezaliwa. Wakishajua wamuletee report, ndiposa na yeye aende akamwabudu. Lakini Herode alikuwa anataka kumwabudu Yesu Kristo? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Herode kuna wakati alikuwa ametoa amri, mtoto yoyote mwanaume akizaliwa afanye nini? Auawe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mamajusi wakaongozwa na ile nyota.